Nadhani unajua kama kesho tunatimiza miaka 10 ya ndoa yetu, sio? Sasa uzuri ni kwamba tumeangukia siku ya Jumamosi. Kitu ambacho nimekifikiria ni kufanya kipati fulani ambacho kitakuwa simple tu. Nakusudia kualika ndugu jamaa na marafiki na majirani pia. Wewe ndio utakuwa msimamizi wa hicho kitu. Sawa?
Da asubuhi kwanza.
Sorry, nimesahau. Salama. Lakini bila shaka umeelewa, si ndio?
Sijakuelewa. Nifanye shughuli ya nini? Kumbukumbu zangu miaka 10 yote nilokaa kwenye ndoa, Mr. Brown, sijawahi kuwa na furaha hata siku moja. Sijawahi kufurahi hata siku moja. Unataka nifanye shughuli ya nini?
Kipo ambacho unakisahau.
Hakuna nilichokisahau, Mr. Brown. Hakuna. Labda tu nikwambie kwamba fanya kila kitu mwenyewe, usinishirikishe kwenye mambo yako.
Na kukumbusha kitu ambacho unasahau kwamba mimi ndio mwanaume. Mara nyingi mwanaume akizungumza maneno ndani ya ndoa hakuna sauti ambayo inakwenda kupinga. Nachokuomba ni kwamba yeyote atakayekuja humu ndani asione kuna utofauti wowote. Usionyeshe utofauti wowote kama mimi na wewe tuna kasoro.
Nikajiandae. Kwa ajili ya shughuli ipi?
Sasa kashaalika watu.
Hivyo siwezi kufanya, Lisa. Yaani siwezi kufanya kitu chochote. Na ni kwa sababu tu vitu vinafanyika nyumbani, lakini otherwise yaani nitakuwa pale kama mti. Wewe utakuwepo utaniona. Sitofanya kitu chochote. Nitakuwepo tu kwa sababu ni nyumbani, lazima niwepo hivyo. Lakini sifanyi kitu chochote.
My dear, hii file utafikisha sehemu sahihi, eh? Ni mikataba ya watu. Sawa? Yeah.
Hivi unajua kila siku nakusikiliza alafu sijawahi kukutilia maanani, sijawahi kuwa serious kukusikiliza. Unajua una sauti nzuri kwanza. Una sauti moja hivi mtu akisikiliza anaweza akapata kitu fulani hivi.
Nashukuru mwana, asante. Asante, nashukuru.
Sema sasa sijajua kama unaimba na unaimba for fun, unaimba una enjoy tu, unaimba labda unaimba biashara nini. Unaimba unapenda.
Mimi kiukweli mziki naupenda, nafanya, yani nimeanza kufanya muda mrefu, nilikuwa naimba kanisani. Nikaacha kutokana na kazi zinanibanabana sana, ila mziki naupenda, yani natamani siku moja nije kuwa mwanamuziki mkubwa, yani ulimwengu mzima unitambue. Sema tu sina connection, sina watu wa kunisaidia, yani hivyo.
Hebu nyanyua begi. Beba begi tena.
Kwani ugomvi? Sio chukue taratibu tu.
Asante, namshukuru.
Bye.